Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ninaitwa Dennis Patrick, ni katibu wa kikundi cha kusifu na kuabudu kutoka usharika wa KKKT Kisasa hapa Dodoma, na tulikuwa na kongamano la vijana siku hii ya leo, ambapo dhumuni kubwa la kongamano hili lilikuwa ni kuelimishana juu ya misingi ya huduma, na tunamshukuru Mungu kwa sababu wazo hili limekuja kupitia kwa mwalimu wetu kaka yetu Mboka Mwaipopo, ambaye ameona kuna umuhimu mkubwa wa sisi vijana kukua katika misingi ya huduma, kwa sababu ndilo kanisa la kesho, ndilo wao viongozi wa kesho, na tuna ndoto kubwa sana. Kwa kama vijana tunatakiwa kutembea kwenye nuru, na si nuru nyingine ila ya Mungu peke yake. Kijana mwenzangu, kwenye maadili ya kweli yanaanzia kwangu mimi mwenyewe, kwa sababu tumefikia kwenye wakati ambapo hatusikilizi tena mausia ya viongozi wetu, si wazazi, si walezi, si viongozi wa dini. Kwa hiyo turudi kwenye mfumo, turudi kwenye ile kweli ambayo tulielekezwa kwayo, na kupitia hiyo tunaweza kujenga Tanzania na kanisa bora kwa kesho. Kwa hiyo wakati mzuri wa kufanya maamuzi kama kijana ni sasa, na wakati mzuri wa ku act responsibly kama kijana ni sasa hivi. Lakini pia tusiumbishwe na vile watu wanafanya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mwalimu Mboka Joel Mwaipopo. Mimi ni mwalimu wa neno la Mungu. Huduma tuliokuwa nayo leo kwenye kongamano la vijana, mimi ndo nilikuwa mwalimu wa neno la Mungu. Na katika huduma ya leo tulikuwa tunajifunza habari ya misingi ya utumishi. Na misingi ya utumishi kwa maana kwamba vijana wamekuwa wakimtumikia Mungu lakini hawana bezi nzuri ya kutosha wanaposimama madhabahuni pa Bwana. Kwa hiyo tumewakumbusha kwamba unaposimama mbele za madhabahuni pa Bwana kumtumikia Mungu, unasimama kwa makusudi mawili. Moja, unasimama kwa niaba ya Mungu mbele za watu, maana yake wewe unamwakilisha Mungu kwa ujumbe alionao kwa watu wake. Haijalishi unapiga kinanda, haijalishi unaimba, haijalishi unasoma matangazo, lakini chochote unachokifanya unakifanya kwa niaba ya Mungu. Au unaweza unachokifanya unakifanya kwa niaba ya watu mbele za Mungu. Kwa sababu hiyo, msingi mkubwa na msingi imara ni kuwa mnyenyekevu sana mbele za Bwana katika utumishi. Kuna eneo la utumiaji wa mitandao ya kijamii au utumiaji wa simu limewafunga vijana wengi sana, na vijana wengi sana wamepoteza muda mwingi huko na kukosa kufanya vitu vya maana. Jambo la kwanza, mimi nitoe wito kwa vijana kujua ni mambo gani ya msingi unaotakiwa kuyafuata kwenye mitandao ya kijamii. Jambo ambalo niliamini ni kwamba ni muhimu sana kwa mtu uliyebeba kitu cha Mungu ndani kutawala mitandao ya kijamii kwa ujumbe ambao Mungu amekupa. Kwa sababu mitandao ya sasa unatawaliwa na aliye maarufu kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo unajikuta unafuatilia maisha ya mtu, unafuatilia mbeba mtoto, unafuatilia anaongea sina nani, unafuatilia, umekuwa mtumwa wa watu wengine ambao wameamua kuitumia mitandao ya kijamii kukutawala wewe. Kwa hiyo ni vizuri sana kijana ukafunguka kujua ya kwamba mitandao ya kijamii ni utawala mwingine wa kuchukua muda wako, ni utawala mwingine wa kuchukua nguvu zako, ni utawala mwingine wa kuchukua mamlaka yako, ni utawala mwingine wa kuchukua mpaka uwezo wako, kwa sababu kuna watu wanafanya kazi kwa kiwango cha chini kwa sababu ya mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ni vizuri sana vijana wakawa makini ni kitu gani unakifuata kwenye mtandao na kwa wakati gani. Na ndo tumeangalia kwenye eneo kwa usehemu kidogo sana ya kwamba unajiwekea nidhamu. Ukisema kwa nidhamu hii, hii nidhamu yangu binafsi kwamba nitafanya hili mpaka muda huu, nitafanya hiki mpaka muda huu. Usiwe open kwa kila kitu. Kuna watu ambao wanatafuta tu mahusiano freely, wanajikuta wanatembea na watu wengi, wanaingia kwenye mtandao hawajui wanatafuta nini, wanajikuta wanaperuzi, muda mwingi umechukuliwa, wametumia vibaya. Kwa hiyo ni wasihi sana vijana kuwa na nidhamu katika matumizi ya muda na mitandao ya kijamii. Nidhamu ndio nguvu ya kufanikiwa kwenye mambo mengi. Tumejifunza kwa sehemu tukasema nidhamu ni uwezo wa kutangaza kesho yako na kuilinda. Kwa maana kwamba ukisema nitakwenda mahali fulani, unahakikisha umepambana mpaka umekwenda ulikokusudia kwenda.
Asifiwe. Mimi kwa majina ninaitwa Martha Mohu, ni mwenyekiti wa Praise Team KKKT Kisasa. Mimi katika semina hii kwa kweli kuna mambo ambayo nimejifunza na namshukuru Mungu kupitia hii semina, kwa sababu kupitia somo la mtumishi Ambalo linasema misingi ya huduma. Katika hili somo kiukweli mimi nimejifunza kitu kikubwa sana siku ya leo. Kikubwa ambacho nimejifunza ni unyenyekevu mbele za Mungu, lakini pia kitu ambacho pia nimeweza kuondoka nacho ambacho nilikuwa sikifahamu kiukweli na ninatamani sasa kukifanyia kazi ni kuwa na mlezi ambaye anaweza akaisimamia huduma yangu nikaweza kusonga mbele kwa kuendelea kumtumikia Mungu katika hii huduma ambayo ninaifanya. Wito wangu mimi, nina tamani sana vijana wamjue Mungu wakiwa katika ujana. Maana kumtumikia Mungu ukiwa na nguvu kuna faida sana. Mimi kama mimi Martha hapa nilipo nina faida ambazo ninaendelea kujifunza na ninaendelea kumwona Mungu katika maisha yangu kwa sababu nimeamua kujitoa kwa Mungu. Asilimia kubwa ya maisha yangu mimi nimewekeza kwenye huduma kwa kumtumikia Mungu.